Ofisi ya Msajili wa vyama vya siasa imesema haina taarifa na wala haitambui ushirikiano unaotaka kufanywa na chama cha ACT Wazalendo pamoja na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa kuwa sheria iliyopo kwa sasa ya vyama vya siasa hairuhusu ushirikiano huo kufanywa wakati wa kipindi cha uchaguzi na kampeni zikiendelea kote nchini. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anaripoti.
Kauli hiyo ya ofisi ya msajili inatolewa siku moja baada ya kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe kutangaza chama chake kuwa na ushirikiano na chama cha Chadema na kuahidi kutangaza ushirikiano huo Oktoba 3 katika viwanja vya Mwembe Yanga Temeke jijini Dar es Salaam. Na akizungumzia utaratibu huo, naibu msajili wa vyama vya siasa hapa nchini Mohamed Ali amesema
Chama. Ina maana vile vyombo vya juu vya kila chama vimefanya maamuzi, ina maana vimefanya vikao, na kama ni vikao vimefanyika, basi msajili anatakiwa na taarifa kwa pande zote mbili. Lakini sasa pia sheria ina limitations zake. Kama sheria ya vyama vya siasa ili kwenda kwenye coalition ya vyama, na hii ina logic behind. Sheria yoyote inapotungwa basi inakuwa na sababu zake huko nyuma, kwa sababu ukiangalia tume ya uchaguzi wanakwenda kutengeneza ballot paper, vyombo vya ulinzi vinatakiwa vijipange. Lakini la pili pia hata ratiba za kampeni zinakuwa kila chama kinawasilisha ratiba zake za kampeni. Mnapowasilisha ratiba za kampeni, na maana serikali na vyombo vyake inajipanga kuhakikisha kwamba kampeni zote zinakwenda katika viwanja ambavyo vimepangwa na zinakwenda katika hali ya usalama unaotarajiwa.
Naibu msajili huyo amesema hatua hiyo inakwenda sambamba na kuvionya vyama vya siasa kuacha kukiuka sheria ya uchaguzi pindi mgombea wa chama kimoja anapompigia debe kwa wapiga kura mgombea wa chama kingine, kwa kuwa hatua hiyo inawachanganya wapiga kura katika kuelewa sera za vyama.
Kwenda kumpigia kura mtu ambaye tayari hahusiki kuwemo katika ballot paper na mtu atapoteza haki yake. Lakini kuna swala zima la sera. Na hili ni jambo la msingi sana. Kila chama kina sera zake. Sasa mnapoamua kwenda kwenye coalitions, mnakwenda na sera ipi? Mmeamua kuchanganya sera zenu ama la? Sasa mkienda katika coalition ambayo haijafuata utaratibu, ni hofu ya yetu kwamba sasa kinachokuja sio kuongea sera. Sasa mtakwenda pale mkaongee watu.
Baadhi ya wananchi walioongea na ITV juu ya mchakato huo wa vyama vya siasa kuwa na ushirikiano wa pamoja kuelekea uchaguzi mkuu wamesema.
Mimi kwa kibinafsi huu muungano mimi naona wako sahihi, kutokana sasa hivi ndio kipindi cha kampeni na ndio kipindi cha siasa.
Hamna, mimi sioni faida yoyote kwa sababu hili jambo sio geni. Kama mwenyewe unafahamu, walishawahi kuungana na hakuna kilichotokea zaidi ya kushindwa tu.
Ushirikiano huu wa vyama vya siasa kati ya Chadema na ACT unatangazwa ikiwa wakati kampeni zinaendelea katika maeneo mbalimbali ya nafasi za ubunge, urais pamoja na madiwani. Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.